Nakishukuru Chama cha Mapinduzi kwa sababu mimi ni muasisi wa chama. Nimekitumikia na umri wa miaka 21, leo nina 84. Bado niko kwenye Chama cha Mapinduzi. Walijaribu kunitikisa kwa kunifukuza. Nilipata kishindo kikubwa, lakini nashukuru kwamba Chama cha Mapinduzi wamenikubali, kadi yangu imerudishwa. Nawashukuru viongozi wote pamoja na makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Nilikuwa na sababu niliposema kwamba hapa hapajengwi, kwa sababu nilikuja nikaiona hali ilikuwa very critical, na pengine palikuwa na udhaifu wa contractor aliyopewa akatufikisha pale tulipokuja tukaona. Lakini nampongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na vikosi vyake waliojenga hili soko. Hivi vikosi vipo, lakini tulikosa kuvitumia muda mrefu. Vilikuwa vinafanya kazi sio hii, lakini wazungu wanasema hivi, the rose by any other name you give it remains as sweet. Leo Hussein Mwinyi hata ukimtaja mabati manini, leo kawa mtendaji. Ametufanyia kitu, mie mwenyewe huwa napita nje ile nikawa naona. Kajenga masoko mangapi mazuri. Ni soko la aina yake. Tumelipata, ameshatoa tamko, watakaolisimamia ili soko walidumishe kulilea uzuri. Unajua tuna tatizo la usimamizi la utendaji. Nasema kwa sababu nimeridhishwa. Nilipotea huko nyuma, sikuona mambo mengi, sikuyaona. Kufanya kosa sio kosa, kurudia kosa. Nimevutiwa na matendo mazuri aliyofanya, kwanza kwenye Wizara ya Afya. Amejenga mahospitali ya mkoa, mikoa yote Unguja na Pemba. Kwa kweli Dr. Mwinyi, mimi nimesalimu amri. Nimesalimu amri. Mimi nimesalimu amri kwa sababu nitakwenda chama gani? Yaliponikuta vilikuja vyama na bunda za pesa, Baraka njoo huku. Nende wapi mimi? Hapa nilipofika leo, niache Chama cha Mapinduzi, nende ACT Wazalendo, nende Chadema, nende ACT Mageuzi. Hivyo si vyama vyangu mie. Mimi nimekuja hapa rasmi leo, nimevutiwa na ili soko. Ningefanya mjasiriamali ningeomba chumba kimoja, lakini mimi si mjasiriamali. Si mjasiriamali. Niko mjini nakaa Mkunazini, anayekuja yote pale ataniona nipo na kufa na Chama cha Mapinduzi.
Vitendo vinazungumza zaidi ya maneno, na mimi nataka nijipambanue kwa vitendo. Watu wakisema sema, mimi nanyamaza. Siku kama ya leo nafanya kuwaoneshea tu, mnakiona chuma hicho. Mzee Baraka Shamte ni muungwana. Dalili ya muungwana ni pale unapoona umefanya jambo ambalo sio sahihi, ukaja ukarekebisha hadharani. Nachukua fursa hii kumshukuru na kumpongeza. Si rahisi, si wengi wetu wana moyo kama huu. Wengi huwa tunafanya makosa, lakini kwenda kurekebisha tunaona tabu. Yeye amekuja kurekebisha. Alisema soko hili haliwezekani, limewezekana, kaliona, kaja kusema alikosea. Huo ndio uungwana.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.